Wapangaji wa nyumba moja iliyopo Kawe Ukwamani, Dar es Salaam wamekumbwa na taharuki baada ya kuvamiwa na kutupiwa vyombo nje na mtu aliyedai kuinunua nyumba hiyo. Kufuatia sakata hilo, wanahabari Richard Bukosi na Neema Adrian walifika eneo hilo na kuzungumza na wahanga wa tukio hilo. Akizungumza na Global TV, mmoja wa wapangaji hao amesema yeye alihamia kwenye nyumba hiyo hivi karibuni na kuifanyia ukarabati kwa zaidi ya 200,000 na kumpa mwenye nyumba kodi ya shilingi 700,000, lakini mwezi haujaisha, leo anaambiwa nyumba hiyo imeuzwa na benki iliyokuwa ikimdai aliyekuwa mwenye nyumba hiyo.
Mimi naitwa Utaigo Gati Mlili, ni mkazi wa Ukwamani. Mimi niliingia, ni mpangaji wa Manasa Majiti. Niliingia hapa tarehe 23 mwezi wa 11 ndio nilioingia hapa. Nimeingia kihalali, nimelipa miezi 6 na ukarabati wa nyumba nikafanya, nikalipa kama 260,000 nilifanya ukarabati wa nyumba. Sasa basi nilivyohamia hapa nimemaliza kama tuseme ni mwezi mmoja, mwezi ulikuwa kabla hujaisha. Kuna watu wakaja hapo kujitambulisha kwamba wamenunua nyumba. Walipokuja wakasema kwamba wamenunua nyumba, nyumba imeuzwa milioni 55. Sasa wakasema hawakuingia ndani kutuambia kwamba nyumba imeuzwa. Ni kwamba ni hapana. Tukampigia mwenye nyumba simu kwamba mwenye nyumba, mbona nyumba imeuzwa? Mwenye nyumba hakupokea simu yangu mpaka hivi sasa. Hajapokea tangu tukio lifanyeje? Lifanyike. Hajapokea simu, hakutupa mlolongo wowote. Mimi nikatoka hapa nikaenda serikali za mitaa. Nikaenda nikamuuliza mwenyekiti, mimi ni raia wako, nyumba imeuzwa. Ni kweli imeuzwa kwa sababu kuna watu wamekuja pale, tumesikia kwa majirani, ila hawajaingia wapi ndani kutuambia kwamba nyumba imeuzwa. Hapana, tumesikia kwa majirani kwamba tumepewa siku 14. Tukasema kama huyo alionunua nyumba basi atakuja kututaarifu huku, hakuja kututaarifu. Sasa basi leo ndio wamekuja. Wamekuja asubuhi, natoka bafuni nikaona watu wanagonga milango sijui nini. Mimi nilivyo nikamwambia subiri, mimi navaa nguo pale, navaa nguo, namaliza kuvaa nguo, fungua fungua, nikafungua mlango, nikaenda kuwafungulia mlango wa nje, wakaingia ndani, wakasema toka. Tuliwaambia, nikamwambia mimi hukuniambia kitu chochote, hamkusema, hatukusema mmepewa siku 14. Nikasema sisi hamkutupa siku 14, unanielewa? Hukunipa siku 14. Hamna barua niliyopokea kwa mwenyekiti wala kwa serikali za mitaa wala kwa mjumbe wala kwa kokote, sijapokea. Sasa leo wamekuja na watu, yani kama vile wamekuja kutuvamia, sio ustaarabu. Wametoa vitu nje vya majirani, walianzia chumba hii hapa, nyumba hii hapa, walianzia wakaanza kutoa vitu. Mimi kule nikawa nimemaliza kuoga, nikafunga chumba changu, nikatoka nje. Nilipotoka nje hawakuvunja. Tukaenda mpaka serikali za mitaa. Tulipoenda serikali za mitaa tukauliza, je, mbona nyumba imeuzwa? Mwenyekiti vipi? Akasema wamefuata sheria. Sasa sheria gani? Hawajatupa hata notice hata ya wiki 2 au wiki moja tutoke hapa. Hawakutupa notice yoyote kwamba tunahama au la. Tumeenda serikali za mitaa wanasema wamefuata. Tumeenda polisi, polisi anasema tuende kwa RSP, sijui tuende kwa mkuu wa mkoa Kinondoni. Sasa tukasema mambo yote ya nini ya kwenda kule wala nini, wangetuna sisi hatudaiwi na benki. Kama mimi binafsi ni mpangaji, sidaiwi na benki, sidaiwi chochote, na nilikuwa sijui. Na hii nyumba imeandikwa ogopa matapeli, nyumba haiuzwi. Sasa mimi siwezi kujua kama nyumba inauzwa hapo, mimi nikaja kujileta hapa na hela yangu nimenani karibu milioni nzima iko hapa, na mimi ni mpangaji mpya, watoto shuleni nimwalipia. Je, naenda wapi na watoto wangu? Nakula nini kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa? Mwanangu ndio amerudi kutoka shuleni, sijala, sijafanya chochote, yangu ndio hayo. Sasa sijajua hela yangu naipataje, naipataje pesa yangu ambayo nimetoa hapa ni takribani milioni 1, kwa sababu 700,000 uje ujumlishe na 260,000 niliyofanyia ukarabati ni hela nyingi, na nimekaa ndani ya mwezi mmoja na mimi nakuja kutolewa. Kila ukikimbilia serikali wanakuambia wako sahihi sahihi sahihi. Sasa je, sisi tutafanyeje? Wanakuja kuturushia vyombo, wanachukua ma TV wanarusha, wanachukua hiki wanarusha. Kweli ni halali hiyo jamani? Sisi tumeiba, sisi ni wananchi eh? Mimi namuuliza mjumbe, mjumbe anasema hajui chochote kinachoendelea. Unaona, tumeenda polisi, tumeenda na nani huo Neema polisi, tumeenda nani serikali za mitaa, na mimi ndo natoka huko serikali za mitaa, ila mimi wamenipa siku 2, nimewaomba, mimi sina chochote, sina sehemu ya kwenda. Wameniambia kwamba we dada, ngoja tukupe siku 2 Ukae. Mimi Jumapili ndio natoka hapa, sina sehemu ya kwenda. Nimebidi nijirudi niwe mpole, kwa sababu unaweza ukapoteza haki yako kwa maneno ya kuongea. Ikabidi nijishushe, niwe mpole, mstaarabu. Nikarudi tena serikali za mitaa. Nimeenda nimewaomba, jamani, niko chini ya miguu yenu. Tumetoka kulipia hela juzi hapa tu, kodi, watoto shule, mwingine anasoma Mtwara, tumelipia. Babake amesafiri, hayupo, niko mimi kama mimi. Hela naitoa wapi tena ya kwenda kulipia? Wakaniambia basi tumekupa siku 2, leo na kesho, ukae hapo angalie sehemu ya kwenda kuhifadhi. Na hapo ni mwenyekiti kabembelezi, walikuwa hawataki.
Mpangaji mwingine aliyeondolewa kwenye nyumba hiyo amesema kinachomuuma ni kitendo cha mwenye nyumba wao kutowashirikisha kama wapangaji kinachoendelea ili wajipange kukabiliana na hilo na singechukua kodi zao. Mpangaji huyo alisema mbaya zaidi, mwenye nyumba huyo hapokei simu zao tangu litokee sakata hilo. Wanahabari wetu nao walijaribu kumtafuta kwa njia ya simu mwenye nyumba, lakini simu yake ilipopigwa iliita bila kupokelewa.
Katika tukio hili kinachonisikitisha zaidi ni kwamba katika utoaji wa vitu nje, vitu vyetu vimeharibika vingine na hatujui nani atakayetulipa hivi vitu. Fedha pia nyingine zimepotea, hatuelewi nani atakayetulipa fidia ya vitu vyetu ambavyo vimeharibika na hela zetu zilizopotea.
Baada ya kuzungumza na wapangaji hao, Global TV ilizungumza na mwenyekiti wa mtaa huo ambaye alikuwa na haya kuzungumza kuhusiana na tukio hilo.
Kwa majina naitwa Hamisi Rashid Chilemba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ukwamani, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa huo. Kwenye mtaa wangu leo tarehe 17 kumetokea na changamoto ya wapangaji kadhaa kutolewa kwenye nyumba ya mwenye nyumba anaitwa Manase Manditi. Ile nyumba bwana Manase Manditi yeye na mume wake walikuwa wamekopa pesa kupitia benki na wakapewa pesa hizo kupitia benki, lakini kutokana na marejesho yao kutokukamilisha na wakaenda kufungua kesi. Hii kesi imechukua muda kidogo, takriban kama miaka 7 hivi kama sikosei au 6, na wale kushindwa kulipa lile rejesho la benki, ikapelekea benki kuuza ili kupata pesa za kulipisha deni lao. Sasa walikuwa wamefuata taratibu za kutaka kuuza ile nyumba, lakini kwa sababu swala lilikuwa liko benki, nakwenda nasikiliza benki na kwenda mpaka nimechukua hiyo miaka mingi, takriban miaka 6-7. Lakini mara ya mwisho baada ya kufuata taratibu zote na kukamilika taratibu zote, ikawa lazimu wakaja kuuza ile nyumba, na ile nyumba imeuzwa takriban wiki 2 zilizopita, na walipita kwa utaratibu wote kabisa wa uuzaji wa nyumba ile. Walifika hapa serikali ya mtaa wakatangaza, na wakafika eneo la tukio wakatangaza kwamba nyumba inauzwa, na kweli nyumba ikapigwa mnada wiki 2 zilizopita, na wale wakapewa notice ya siku 14 kwamba kuhakikisha wanahama kwenye ile nyumba. Kweli baadhi mpangaji wa mmoja aliposikia taarifa ile, kwa sababu alikuwa kwenye ile tukio, alifika moja kwa moja kwenye ofisi yangu ya serikali ya mtaa, na ndo mpangaji ambaye ndo ana miezi kama 1.5 tangia ahamie, lakini wengine wale walikuwa wamehamia tangia wana miaka mingi, mitatu, mwingine miwili, na alikuwa anasema kwamba bwana ndo kaida yao wanakuja, lakini hawafanyagi hilo zoezi halitimii. Lakini kwa mujibu wa sasa hivi alipokuja yule mpangaji mwingine ambaye amehamia siku sio nyingi, mimi nilimueleza wazi kwamba na nyumba imeuzwa na imeuzwa kwa utaratibu wote na taratibu za kisheria zimefuatwa. Kwa hiyo jua kabisa kwamba nyumba imeuzwa. Nikampigia mmiliki wa awali ambaye anaitwa Manase Manditi simu yake. Simu yake hakuwa anapokea, na tulipiga wote hapa. Kila nikimpigia akawa apokee. Kila nikimpigia akawa apokee. Wakati mwanzo kwenye changamoto yake ya nyumba ile, mimi kila muda alikuwa ananipigia simu kujaribu kumsaidia kwa namna moja ama nyingine jinsi gani ya kujikwamua kwenye tatizo hili. Lakini kipindi hichi nyumba ilipouzwa, tangia nimpigie tangia hizo wiki 2, tangia leo mpaka leo simu yake yeye inaita tu apokei. Kwa hiyo inaashiria inawezekana hili jambo analijua vizuri. Kwa hiyo inavyoonekana alikuja kuchukua kodi kwa wapangaji, akijua kwamba nyumba yake inakwenda kuuzwa. Hata wenyewe wapangaji wenyewe wakawa wanampigia simu apokei. Sasa wapangaji baada ya kuja kwangu, nilivyowaambia jamani, sasa ngoja tujaribu kulifuatilia ile swala, wenyewe hawajarudi tena, wakiamini kwamba itakuwa kama kawaida yao kwamba hao wenye nyumba, hao benki wanakuwaga na tabia kwamba wanauza lakini baadaye hawauzi. Kwa hiyo wakajiaminisha hivyo. Lakini mwisho wa siku leo wamekuja kuhitimisha lile jambo ambao wameafikiana la kwamba wiki 12, wiki 2 siku 14 wao wametoka. Kwa hiyo wakaja ofisini hapa wakafuata taratibu zote nazo.
Habari hii imeandaliwa na Richard Bukosi na Neema Adrian. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.